Elizabeth Michael maarufu kama Lulu Mama G pamoja na mume wake Majizo, ambapo siku za hivi karibuni nilikusogezea story kwa ukaribu zaidi kukwambia jinsi ambavyo taarifa zinavyosambaa kwenye mitandao ya kijamii kwamba mume wake alipata ajali mbaya na yuko ICU. Mara baada ya watu kupata ile habari wakamjia juu Lulu na kumwambia kwamba anamtoa kafara mume wake ama yeye ana roho za mauti, ndio maana kila mtu anaingia naye kwenye mahusiano lazima afariki. Watu wakamtaja Komba, watu wakamtaja Kanumba. Kwa hiyo sasa hivi tena anataka kumuua mume wake. Mambo mengi sana yalikuja na watu wengi sana wakamuonea huruma Lulu. Kuna wengine hivyo wakamwombea hata kifo Majizo. Yaani unajua tu, yani kila mmoja namna ambavyo alilipokea, na uwezo kumzuia binadamu kuongea chochote kile ambacho anajisikia, lakini wenye utu bado anaendelea kumfariji Lulu licha ya kwamba Lulu aliwajibu watu, kwa sababu watu walimwambia ni una posti picha wakati mume wako yuko ICU, kwa sababu ilisadikika kwamba mume wa Lulu bana yuko ni amepata ajali mbaya na yuko hospitalini ICU, kwa sababu wenzake wawili waliokuwa nao kwenye gari wamefariki hapo hapo, ila yeye ni mzima, lakini tu ni kwamba ni mahututi. Kwa hiyo watu kitendo cha kumuona Lulu pale anashare zile picha za vipodozi nini, watu wakaanza kumsakama, kumwambia kwamba yani wewe huoni aibu. Na Lulu ili kuonyesha ile hali ya kukasirika aliwajibu akamwambia, yeye njooni mnichape, mimi sina utu wala binadamu, pia nimekosa. Sasa ni vitu ambavyo vimeendelea kuiumiza familia ya Lulu, na mara baada ya kutokea hilo hatujakaa sawa, kuna picha mpya za mume wake. Yes, yani Majizo, namzungumzia mume ambaye alisadikika kupata ajali. Ni kweli kabisa ametuthibitishia kwamba alipata ajali mbaya, lakini anamshukuru Mungu kwamba yuko vizuri kwa sasa, anaendelea vizuri kwenye ujumbe ambao ameweka kwenye Instagram. Lakini ni kama jibu fulani hivi, hatuwezi kusema mafumbo, lakini kwa wale wote ambao walikuwa wakimsema ama kumwombea mabaya mume wa Lulu ama kumsema Lulu, basi ni hapa ni kama Majizo ama mume wa Lulu ameandika ujumbe kwa wote, kwa watu wote kwenda bana, yani kwenda kwa watu wote ambao wameongea maneno mabaya, wengine wamemwombea kifo, wengine yani unaelewa vitu vingi sana vilisemwa juu yake, unaona. Kwa hiyo ametuma huo ujumbe ili uwafikie wale wote, akiamini kwamba kuna watu wengine ambao wanamchukia yeye pamoja na mke wake ama kumwambia mke wake maneno mabaya. Kwa hiyo kupitia kwenye Instagram page yake mume wa Lulu ameweka posti akizungumza akiwa na mtumishi Mwamposa pamoja na mke wa Mwamposa. Lakini kwenye picha hii ukimwangalia Majizo ni kweli kabisa na majeraha. Kwanza kabisa ukimwangalia kwenye jicho lake moja ni kama haliko sawa, sio yule Majizo ambaye tumemzoea kumuona. Lakini pia kwenye mguu wake kuna jeraha hapo, sijui ni chuma kiliingia ama nini, ni kama kuna mshono hivi ameweka kama bandage hivi ama kafunga. Kwa hiyo unamuona kabisa ni mtu ambaye kweli alikuwa amepata ajali na ni pengine ni ya muda mrefu, kwa sababu kwenye peji yake posti yake ya mwisho ilikuwa ni muda mrefu kidogo. Hata tulivyosikia amepata ajali utakasema pengine hakupata ajali tarehe hiyo ambayo sisi tulijua. Kwa hiyo kupitia kwenye Instagram page yake mara baada ya picha kusambaa na story mbalimbali, Majizo akaja na ujumbe huu. Hata Lulu pia alikuja kucomment huo ujumbe na ikaonyesha kabisa ni namna fulani hivi ambapo wote wako sawa na wanamshukuru Mungu wa pamoja, lakini hawajafurahishwa na kile kitendo ambacho baadhi ya watu wamekifanya, kumsema Lulu na kumtakia mume wa Lulu kifo. Jamani, kuna waja jamani, utafikiri hatujaumbwa na Mungu mmoja, ni vile tu watu tumetofautiana. Kwa hii picha ya kwanza yuko hapa Mwamposa pamoja na mke wa mtumishi Mwamposa pamoja na Majizo, na amembeba mtoto wa kwanza Genesis. Lakini picha ya pili hapa inaonyesha mtumishi wa Mungu Mwamposa pamoja na Majizo. Lakini kuna picha nyingine pia inaonyesha Mwamposa, Majizo, na hii nyingine pia inaonyesha na watu wengine. Majizo ambaye ni mume wa Lulu aliandika, leo nimekutana na mtumishi wa Mungu Mtume Boniface Mwamposa, na mshukuru tulipata wasaa wa kuzungumza na kuomba. Tumezungumza masuala ya kiimani, tumezungumza masuala ya kijamii hususan yanayohusu ustawi wa taifa letu. Viongozi wa dini wanatimiza vyema wajibu wao wa kutuongoza na kutuombea, nasi vyombo vya habari tunahabarisha na kuelimisha, tukisaidiana na serikali yetu kusongesha gurudumu la maendeleo ya nchi yetu na mtu mmoja mmoja. Lakini kubwa zaidi, nilimwomba niongoze katika sala ya kuwaombea wanadamu wenzetu waliojeruhiwa nafsi zao, waliokata tamaa, na zaidi wale waliopata misiba, na waombea walioondokewa na wapendwa wao.
Naomboleza nao, nawaombea tumaini toka kwa Mungu. Nimewaombea pia watu wanaotupenda, nimewaombea watu wasiotupenda. Mungu afungue upendo mioyoni mwao. Kwa hii paragrafu ya mwisho hapa aliposema kwamba bana, nimewaombea watu, yani pia watu wanaotupenda na hata wasiotupenda. Yani Mungu afungue mioyo ya upendo mioyoni mwao, yani afungue ile hali ya upendo mioyoni mwao kwamba yani watu yani wapendane ama tupendane. Kwa ndio kitu ambacho aliandika, lakini akamalizia kusema katika yote nashukuru kwa uzima. Ni ujumbe mzito kweli kweli ambao ameuandika kwenye peji yake siku za hivi karibuni, mara baada ya wote kusikia hiyo taarifa na mara baada ya kuona mashambulio, kwa sababu wengine walikuwa wanamwambia hivi, kwani hujafa? Yani can you imagine mtu ana comment kwenye page ya mtu kwamba unasikia mwenzako kapata ajali alafu unauliza kwani hajafa na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo naye pia yani hajawaombea mabaya, yani tuseme tu amewaombea wote wasiowapenda na Mungu afungue yani upendo mioyoni mwao waweze kupendana ama tuweze kupendana. Mmoja kati ya watu ambao walicomment hapa ni mwenyewe Lulu ambaye ni mke wa Majizo. Aliandika damu ya Yesu iendelee kunena mema mume wangu. Ile mume wangu ameandika kwa herufi kubwa. Kuna replies 162. Unaona watu wenye mapenzi mema na Lulu bado wakaendelea kumtia moyo na kumwambia hakuna gumu kwa Mungu Lulu, tunamwombea pia aimarike afya yake, arejee tena na majukumu yake. Unaona, lakini wengine wakawa wanasema, wakamwambia pale, wengine wakaendelea kumwombea pole na vitu vingine kama hivyo. Lakini ukienda kwenye pages nyingine za udaku ambazo hiyo story imesambaa, unaona mwingine watu walicomment wakasema Kisturi ashukuru mumewe kapona, maana sijui angeambia nini umma. Yani kwamba Kisturi ni Lulu. Sasa unajua watu wanamuita Lulu Kisturi kwa sababu ya ufupi wake. Kwa anasema yani ashukuru mume wake amepona kwa sababu sijui angeambia nini umma. Kwa hiyo pengine angepata kesi ya mauaji ama kutoa kafara tena kama ambavyo ilisadikika kwa marehemu Kanumba mpaka akaenda kutumikia kifungo cha miaka 2 jela, unaona. Lakini mwingine alicomment akasema ajali mbaya sio. Mwingine alicomment akasema you are a good man Majizo, may our almighty God bless you, heal quick. Unaona. Lakini mwingine walisema si walisema hali yake mbaya. Huyu alicomment na kusema si walisema hali yake mbaya, unaona. Lakini mwingine alicomment akasema acha wafu wazike wafu wao. Huyu mwingine alicomment akasema angevunjika hata makalio. Mwingine amecomment akasema wabongo wa Mbeya du wanawaza kukuua mitandao, wanaweza kukuua mtandaoni kabla Mwenyezi Mungu kukutaka, mshindwe na mlegee. Yaani kutokana na maneno watu ndio huyu anasema kwamba binadamu ni wabaya na wanaweza hata wakakuua. Na maneno yanaua, kwa sababu haya maneno tu ukiyasoma ni kama tayari walishamuua Majizo. Sema tu ndio hivyo tu, yani ndio hivyo Mungu ameendelea kumweka. Lakini wanasema huyu alicheka akasema si alisema yuko ICU. Unajua shida ni kwamba hatuelewi ajali aliipata lini, kwa sababu ukienda kwenye page ya Majizo kabla hii posti hii ambayo ameiposti hapa mara baada ya kupata ajali, posti yake ya mwisho Majizo ilikuwa ni Septemba 10. Septemba 10, na juzi tu hapa ndo taarifa zake za kupata ajali zilianza kusikika ama zilianza kutrend. Lakini ukienda kwa Elizabeth Michael, posti yake ya mwisho kabla hii ya juzi ya vipodozi na nini ilikuwa ni muda mrefu kweli kweli. Lulu aliposti Septemba 13. Kwa hiyo naye pia alikuwa na ukimya fulani vile ambao hatukuuzoea wa kwamba alikuwa anauguza. Kwa pengine alikuwa ICU hata wiki, hatuwezi kujua, masiku 5, masiku 4, siku 3. Kukaa ICU hizo siku kwa mtu ni siku nyingi sana, unaelewa. Lakini ndo hivyo tena watu wamelichukulia kwamba oh, tuliambiwa hali mbaya, mbona kwa watu kumuona hivyo wanaamini kwamba pengine hakuwa na hali mbaya ama lolote lile ambalo wao wenyewe wanalizungumza, unaelewa. Kwa hiyo watu wengi sana walikuja kucomment wanasema imeniuma sana. Okay, Mungu atatenda wakati mwingine, yeye ni mwaminifu na maombi yetu atajibu. Lakini mwingine alicomment akasema kwamba kumbe wanatakaga yale matusi. Unaona, kwa hiyo wengi sana waliweza kucomment kwenye hizi picha, lakini bado wengine ambao waliendelea bana kumwombea ama kumtia moyo Lulu na vitu vingine kama hivyo kwamba yatapita nini. Lakini mwingine alicomment akasema tunaruhusiwa kumzika hivi hivi, ni binadamu huyu, ameuliza tunaruhusiwa kumzika hivi hivi, yani aweze kumzika mtu ambaye wala hajafariki, ni mzima kabisa, kwa chuki tu. Lakini mwingine alicomment akasema kwamba atajua mwenyewe. Unaona, mwingine alicomment akasema kwa nini sasa imetokea faulo? Huyu anasema Mungu ni mwema. Mwingine Alicomment akasema sijui kama atarudia huyu. Unaona, lakini mwingine alicomment akasema msilete taharuki bana, ajali ni ajali kama ajali nyingine. Mwingine alicomment akasema yani anafanana Eliza hadi miguu. Kwa hiyo mwingine alicomment hapa akasema angekufa ingefaa sana. Kwa hiyo kuna watu ambao wamecomment hivyo kwamba angekufa ingefaa sana. Hebu achilia comment yako katika hili ambalo Majizo ameposti pamoja na mke wake kuonyesha kwamba ni kweli kabisa alipata ajali na taarifa zilikuwa za kweli na ni kweli kabisa ni ajali mbaya. Sema tu anawaombea wote wanaowapenda, lakini pia anawaombea hata wale pia wasiowapenda, kwa sababu ukitazama hizi comment huku ndipo utakapoona kuna watu kweli kabisa wanachuki, sio kwake yeye Majizo, sio kwa mke wake ambaye ni Elizabeth Michael. Na ukifikiria changamoto, mikasa, mikiki aliyopitia Lulu, alafu tena leo hii mume wake ndio hivyo, wewe kama una utu kuna namna tu, yani roho ya huruma itakujia. Drop comment yako hapo, lakini kwa mengine zaidi endelea kutufuatilia. Hii ni Maji.